Ukishika daftari lako, tutakuwa na dakika chache tu za kusemezana pamoja. Unatazama kwenye TV yetu ya Prophet Cornelius TV, karibu kuungana sisi katika ibada ya Jumapili hii ya leo, na uweze kujiunganisha na neema hii ya Mungu inayotuhudumia leo mahali hapa kwenye mkoa wa Arusha na kwenye nchi ya Tanzania. Amen. Namshukuru Mungu kwanza kwa neema hii ya kutupatia hata kuketi mahali hapa. Hakika ni ushindi mkubwa kwetu sote na ni ushindi mkubwa sana kwenye maisha yako. Kwa unayefahamu lugha ya Kiingereza unaweza kuandika breaking limits, au kwa unaandika kwa Kiswahili unaweza kuandika kuvunja mipaka. Breaking limits au kuvunja mipaka kwa lugha ya Kiswahili. Unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba kila aliyempokea Mungu amepewa maisha ambayo ni ya maongezeko na amepewa maisha ambayo ni ya kuwa na hatua mpya kila siku. Kwa yeyote yule ambaye aliyempokea Mungu anakuwa amepewa hatua ya zaidi ya pale alipo. Na unapaswa kuweza kujua kwamba hatua unayohitaji kimaisha inatokana na ufahamu ulionao juu ya hicho ambacho unapaswa kukiendea. Na siku zote hata kama ni haki yako, lakini kama hauijui hauwezi kushinda. Ndio maana kuna kesi moja ilirindima hapo nyuma kwa kwamba yule mtu ambaye mliokuwa mnaomposti hata nyewe wenyewe ya kwamba bado kilomita 3 sijui kufika wapi, ambaye alikuwa ni dereva wa Isamilo kama sijakosea, ikawa paka baadhi ya makampuni yanatumia kufanya utani, lakini akawa anafanya utani, ila baadaye yule mtu akaja kupata mshauri ya kwamba wewe, mbona picha yako inatumika hivi na ina trend mitandaoni, kwa nini usiwafungulie kesi? Sasa ameenda kufungua kesi, ile kampuni waliokuwa wanayotumia kwenye utani ikabidi wamlipe, ilikuwa milioni 200 au 300? 200. Kwa hiyo maana yake amelipwa kwa namna ambayo sasa anatoka kuajiriwa, ananunua gari lake, anafungua kampuni yake. Hasa mwanzo alikuwa hana huu ufahamu, na huenda kuwa alikuwa anaona kwamba picha yake inavyotrend kwenye mitandao akawa anafurahia na kuwa maarufu, lakini hakujua kwamba umaarufu ambao alikuwa nao au ambao ulikuwa unamtafuta ulikuwa una namna ambayo na yeye pia kumvusha. Kwa hiyo kwa namna yote naweza nikasema hivi, chochote ambacho hauna ufahamu nacho kamwe hakiwezi kukufaidisha, hata kama unazo haki zote za kufaidika nacho. Kwa hiyo sasa, kwa anayempokea Kristo anakuwa tayari ameshaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho, namna ambayo ni ya kuongezeka na kustawi kimaisha kusikozuilika. Lakini leo utamkuta huyu aliyempokea huyu Kristo, huyu anayemtumaini huyu Kristo, anaishi maisha ya maumivu, maisha ambayo ni ya mateso, ambayo hakupaswa kuishi, bali alipaswa kuendelea zaidi ya hapo. Unajua kwamba kupata kazi bado haitoshi. Ndio maana kwa wakati hauna kazi ulikuwa nikikupa 10,000, yaani kiukweli ulikuwa kama kuibudget, unaweza kuibudget na ukatumia siku 3 au siku 2 kwa matumizi yako. Lakini umepata kazi unapata labda milioni 1, haitoshi. Utashangaa kwamba matumizi yanaongezeka, majukumu yanaongezeka, hayajaitwa, lakini kwa sababu ya kiwango ulichokiendea. Kwa hiyo kumbe kila mmoja ana upungufu kulingana na kiwango alichopo. Na unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba nini sababu ya kudumaa, sababu ya kukosa mwendo, au sababu ya kutokuendelea kimaisha kama Mkristo au kama mtu wa Mungu inakuwa ni mipaka. Kwa hiyo mipaka ni moja kati ya sababu ambacho au sababu ambayo inazuia mwendo wa mtu. Sasa naweza nikasema hivi, kila mmoja ambaye uko hapa, hata kama hauoni zaidi ya hapo ulipo, ila Mungu amekuandalia zaidi ya hapo ulipo. Na huenda kuwa umeamua kukaa hapo na ukaona kwamba umefika kwa aina ya watu unaochangamana nao au kwa aina ya watu ulionayo kwenye maisha yao. Na mara nyingi unapaswa kuweza kufahamu nini, maendeleo yako kimaisha yanaathiriwa positively au negatively, kwa maongezeko au kwa kudumaa, kulingana na aina ya watu unaochangamana nao. Kwa maana aina ya watu unaochangamana nao huenda kuwa wakakupa kuridhika hapo ulipo au kutaka zaidi hapo ulipo. Na siku zote Mungu anatenda vitu kwenye maisha ya Mkristo au ya mwanadamu kulingana na kile unachokifahamu.
Kile ambacho unakifahamu wala sio unachokiomba. Na mfano huu, labda nikupe mfano huu. Mimi kwa wakati niko sekondari ilikuwa na msemo kwamba Mungu, yani nikipata fedha Mungu nitanunua trekta. Nikipita hapo mjini, yani ninakaa kwa kurelax, napita mjini kila mahali. Bodaboda anayekuja anayeingia ninakaa hapo hapo aingie. Sasa mimi ilikuwa ni mawazo niliona kwamba nikipata fedha tu basi mimi kwanza nanunua nini? Trekta. Kwa nini? Ile haina kupakwa rangi. Ile ukigonga hamna kwenda kunyoosha. Zaidi ya ukigonga unanyooshwa wewe uliogonga. Sasa mimi kwa mawazo yangu ilikuwa na msimu Mungu anipe trekta. Na hiyo ndio kwa sababu ilikuwa kwamba mimi ninavyosema kwamba trekta ni mafuta, oil. Kama spare inaweza kukata miaka 10. Kwa hiyo basi Mungu anataka hii trekta ambayo ni ngumu. Sasa utendaji wa Mungu kwenye maisha yangu unatokana na kile ninachokifahamu. Sasa kwa namna nyingine huyu basi yeye angeniomba leo viti kwa ningempa, lakini akiniambia kama prophet, hebu naomba ninunulie trekta. La nini sasa? Maana yake cha kwanza nini? Alipaswa aweze kuwa na ufahamu ya kwamba ni kitu gani ninachokitaka au ninachokihitaji. Ngoja utanielewa vizuri kabisa. Tumesema kwamba ni breaking limit au kuvunja mipaka. Na nikakwambia kwamba hivi chochote usicho na ufahamu nacho hauwezi kunufaika nacho. Na unapaswa kuweza kujua kwamba Biblia imeongelea issue ya maongezeko zaidi ya mara 1000. Zaidi ya mara 1000 maongezeko yameongelewa kwenye Biblia. Na unapaswa kuwa ni mtu ambaye una hatua mpya kila siku. Na tukiangalia kwenye kile kitabu cha Mhubiri, kile kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 2 mstari wa 9. Mhubiri mlango wa 2 ule mstari wa 9.
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu, pia hekima yangu nikakaa nayo.
Okay. Kitu ambacho nimekitaja ni nini? Ya kwamba cha kwanza akawa mkuu moja, lakini kwenye ukuu aliokuwa nao aliongezeka akawapita wote waliokuwa wapi? Yerusalemu. Maana yake kuna aina ya watu aliwakuta wao Yerusalemu, lakini wao walikuwa ni wakuu, ila ukuu waliokuwa nao walikuwa tayari wameridhika. Asa lakini yeye ameenda akasema kwamba hivi mimi Suleiman nimefika hapa, cha kwanza nikawa mkuu, lakini sio ukuu tu, nikaongezeka. Sio kuongezeka tu, akawapita mpaka wote aliowakuta Yerusalemu. Maana yake huyu mtu moja kwa moja alivyoenda pale Yerusalemu, alienda akiwa na maono ya kwamba Bwana umenipa, ila I need more. Bwana umenifanyia, ila nahitaji zaidi. Basi huyu mtu anahitaji zaidi kulingana na ufahamu ulionao wa kutaka zaidi, Mungu anakupa kulingana unavyotaka. Mungu hakupi kulingana unavyoomba tu, anakupa kulingana unavyotaka. Kwa sababu unakuwa unaomba ndio maana haupati. Ndio maana Biblia ikaandika katika Yakobo 5:3, hampati kwa nini? Mnaomba vibaya, mvitumie kwa nini? Kwa tamaa zenu. Mungu alisoma ufahamu alikuwa anaomba. Kwa hiyo kwamba kweli huyu anaomba kweli nimpe fedha. Huyu kweli anakaa kunisia kwamba nimpe gari, lakini kumbuka gari huyu mtu huku yeye anawaza nini? Yaani MC Mkuzu pale silimwombaga lift alafu akaninyima. Yaani Mungu, yani ukinipa hilo gari hilo, yani nitamkomoa. Yaani kwanza nikimuona namtimulia vumbi, alafu Mungu nipe ile ambayo nina foil. Ile nikimuona tu basi napiga norinda hapo hapo nimtimulie vumbi. Sasa moja kwa moja huu ni ufahamu unaongea, lakini huku mwilini anasema kwamba Mungu, yani ukinipa fedha, yani kanisani nitakuwa naenda narudi. Lakini ufahamu wake unawaza nini? Nimkomoe dada, nimkomoe kaka. Sasa huyu mtu hapati kulingana na ufahamu alionao. Ufahamu alioenda nao alikuwa tofauti, akawapita wafalme wengine aliowakuta, kwa sababu ya kwamba nini? Cha kwanza ameenda kama mkuu, lakini hakuishia kutaka kuwa mkuu. Unajua kwamba labda kuwa mkurugenzi wa mkoa bado haitoshi. Unaweza kuwa mkurugenzi wa mkoa, lakini kwenye mkoa uliopelekwa ukaanzisha na biashara, ukawa ni mfanyabiashara mkuu kwenye huo mkoa. Lakini pia ukaingia kwenye kilimo, ukawa mkulima mkuu tajiri kwenye hicho kilimo. Hasa kumbe basi nini? Ufahamu ulionao ni sababu ya limitation ya kwanza kabla ya shetani. Ufahamu ulionao Ni sababu ya limitation, ni sababu ya mpaka ya kuzuiliwa au ya kuishia hapo kabla hujaanza kumkemea shetani. Kwa hiyo mpaka wa shetani huu umekuja baada ya wewe kujilimit. Ndio maana Mithali akatuambia kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, aonavyo ndivyo alivyo. Kumbe basi leo kile unachokiona moja kwa moja ndivyo ulivyo. Ndio maana Yeremia anaulizwa unaona nini? Kwa sababu gani? Mungu alitaka kwanza aone ufahamu alionao. Kama leo unaona Vitz, Mungu akikupa V8 moja kwa moja utatoroka. Kama sio hivyo utauza nyumba ili ufanye service, kwa sababu ya ufahamu ulionao. Lakini Mungu ninakusihi, nipe biashara, nipe hii na hii na hii. Mungu naomba gari hili. Mungu moja kwa moja atakupa kile ambacho unakihitaji. Mungu mwaka huu naomba kwamba nijenge gorofa. Mungu hadi aachilie hiyo neema, anataka aone kwanza ufahamu ulionao, unaona nini? Yaani unapaswa kuweza kujua kwamba Mungu ameamua kufanya njia pasipo na njia. Hasa ni njia mpya ambayo ni kuu usioijua unayopelekwa. Hasa kama ni njia ambayo ni mpya, lazima uweze kujua kwamba utakavyokutana navyo pia sivyo vya kawaida, ni vitu vipya. Hello? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Na kile kitabu cha Yohana 1:45-46. Yohana 1:45-46.
Biblia inasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Nasemaje?
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Okay, sasa cha kwanza kitu ambacho kimetokea hapa ni nini? Wanashangaa ya kwamba huku Nazareti ambapo tunapajua kwamba hakunaga hatua, hakunaga viwango vipya, leo kuna mtu mmoja aliyotokea huko ambaye ni Yesu. Sasa kila anayemuona anastaajabu ya kwamba nini? Je, kuna jambo jema laweza kutoka Nazareti? Kwa maana ilikuwa ni kushtushwa kwa kila mmoja, kwa maana huwa Nazareti hakunaga hicho kitu. Unajua kwamba leo kusema kwamba hivi na mtoto wa Fredi na yeye pia amekuwa mtumishi mkubwa hivyo. Maana yake hii ni nini? Ume break limits. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mbona kama tuko au pia kuna mpaka unaokuzuia? Hebu kwa jina la Yesu mpaka wa kwanza huo ukuachie, umsikie Bwana juu yako. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba kumbe basi hata Nazareti pia kulikuwa hakunaga mtu mkuu anayetokea, lakini utakuja kuona kwamba basi kumbe Yesu alikuwa ni mtu wa kwanza kutokea kule Nazareti. Ndio maana hata ule mfano ambao ulishitana kuna nini kuishitana ambao upo katika Ayubu 38:11, ukianzia mstari wa 10 utakuja kuangalia kwamba huu ulikuwa ni mpaka ambao ni wa kifamilia. Kwa hiyo kwamba hii familia nyewe wote, nyie pambaneni, fanyeni kila kitu, fanyeni kama ni kusoma ni kila kitu, lakini utafika mpaka hapa lakini hutapita. Mstari wa 10 unasema hivi: nikaiagiza amri yangu, nikaiweka makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Kitu ambacho alikifanya ni nini? Aliweka makomeo na milango ili nini? Wewe fika mpaka hapa lakini hutafanyaje? Basi kuonyesha kwamba kumbe huyu mtu pia alikuwa ana neema kama ya Suleiman. Huyu mtu pia alikuwa ana maono kama ya Cornelius leo. Kwa hiyo kwamba mimi ninataka leo nimefika hapa lakini niendelee zaidi. Ndio maana kule mtumishi mmoja alikuja hapa na akasema kwamba aisee, hongereni bana, huduma yenu mshafika. Sasa nyinyi tena hapa sasa hivi tena kumuomba Mungu nini tena? Nyinyi sasa hivi hapa ni ibada tu nizifanyike, mko mahali pazuri ulipokaa. Sema amen. Sasa yeye amekuja akasema kwamba nyinyi mpaka vyombo tayari mmenunua vyombo vikubwa. Tena ile siku ambayo tuliweka vyombo wakfu, akasema kwamba nyinyi tayari mna vyombo vikubwa tayari, kumependeza ndani tayari, yani kuko hivi. Basi nyinyi ni kutulia tu hapo sasa hivi kumtafuta Mungu tu, haina tena haja zaidi. Akati kwa wakati huo utamkuta Prophet Cornelius maombeo kwamba Mungu nitoe kwenye hii hali ambayo ni ya kudumaa, nipeleke stadium.
Lakini mchungaji mwingine akipata tu basi kiupana cha kina Mama Nosi, na Mama Nosi akasimama kumuombea vizuri, akasema Mungu amenipa waombaji, amenipa mama hapa ni mtoaji, mama yeye ndiye ananipaga hela ya chakula, huyu hapa ni hela ya nguo, huyu hapa ni hela kama ni ya pikipiki yangu kuwekea mafuta. Mimi ninao pikipiki ngumu sasa, pikipiki yangu nimenunua 2010 mpaka leo ipo. Yaani hii mimi namtukuza Mungu, ni ngumu sana. Sasa moja kwa moja huyu akamwambia kwamba naye pale na MC Mkwizu pale nikiwa na shida ya gari kwenda Moshi, Mkwizu ananiazima gari yake. Sasa moja kwa moja huyu ni nini? Limit. Yaani yeye haoni gari, anaona gari la nani? Sema kwamba hapa nilipo mimi, Mungu hata usiniongezee waumini, mimi hawa nilipo ili nimwafikishe mbinguni kabisa vizuri. Unajua kwamba kulipeleka ile kundi hapa mbinguni maana yake ni umeenda na mtoto wako tu kwanza. Mungu anaanza kukuuliza kwamba huyo mume wako au mke wako yuko wapi? Huyo mfanyakazi uliokuwa naye yuko wapi? Au wengine wote waliokuzunguka wako wapi? Sasa utakuja kuona kwamba huyu yeye kitu ambacho kinamfanya kuridhika pale ni mipaka aliyojiwekea. Na huwa siku zote Mungu anatenda kazi kwenye maisha yako kulingana na jinsi unavyomfahamu yeye. Mungu hafanyi nje ya unavyotaka kwake. Kwa hiyo kile ambacho unavyotaka Mungu anafanya. Haleluya. Sasa utakuta kwamba ni nini hii? Maana yake tumeamua kwamba kumfanyia Mungu ibada. Tulikuwa tuko hapa ndani, hatuna fedha kama mnakumbuka. Tukasema kwamba stage ambayo tutakayotumia ni la Kichina. Music ambayo tunatumia ni line zishuke. Millions of money. Sasa hii ni nini? Mungu alitufanyia kulingana tulivyoona na tulivyotaka. Maana yake nini? Haijalishi leo hauna fedha, hauna chochote, lakini usijilimit kwanza kwenye utendaji wa Mungu. Limitation ya kwanza inaanzia kwako. Unapaswa ujue hivi, limitation ya kwanza inaanzia kwako. Alafu limitation ya pili inaanza baada ya kuishinda limitation ya kwako. Mwanadamu hawezi kukupinga pale ambapo wewe mwenyewe umeshindwa kujipingua. Ndio maana tukaambiwa kwamba hivi, kwa maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe basi haui nje unavyojiona. Wewe leo Mkristo unajionaje? Kweli hauna kazi? Je, unajiona hauna kazi? Na je, unatamkaje? Kwani Mithali 6:2 ametamkaje? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo kumbe basi limit ya kwanza kujikamata, kujitega mwenyewe kunaanzia kwako. Hebu leo natamani kila mmoja mahali hapa ndani awe ni kama Mshunami. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 ukianzia mstari wa 8 hadi wa 35, utakuja kuona pale Mshunami ametabiriwa mtoto kweli na Elisha na Gehazi, kweli akampata yule mtoto. Amempata mtoto, baadaye mtoto akaja kulia kichwa kichwa kichwa, baadaye akafa. Amekufa kwa wakati kwa na babake akampelekea Mshunami. Mshunami akasema kwamba huyu mtoto nilimpata kwa nabii wa Mungu. Akamchukua mtoto akampeleka kwenye kile chumba cha Elisha. Alafu akamkimbilia Elisha mlimani. Kwa wakati Elisha yuko mlimani akamwona Mshunami anakimbia na kwenye mstari wa 28 anakuja. Elisha akamwambia kwamba Gehazi, hebu kamuulize yule kule. Ajambo? Mume wake ajambo? Mtoto wake ajambo? Kumbuka amekimbia huku tayari ameacha msiba nyumbani. Mwanamke Mshunami amefika pale akaulizwa kwamba hujambo, mume wako hajambo, mtoto wako hajambo? Mshunami akajibu hawajambo. Biblia ya Kiingereza ikaandika kwamba it is well. Maana yake hebu imagine kwamba ameacha msiba. Hebu leo hebu imagine kwamba tumekutana stendi kubwa kwa bahati mbaya tu, alafu ndo umefiwa jana baka na mtu fulani. Haleluya. Isaya 7:7 itakuwa kwako. Haleluya. Najua kwamba moja kwa moja prophet, niombe jamani, mtoto wangu amekufa jana, nisaidieni, si ndio eh? Lakini Mshunami anaulizwa kwamba hivi, ujambo, mume wako ya mtoto wako hajambo? Akajibu hawajambo. Hii maana yake ni imani ambayo alitabiri kabla ya kupata kile ambacho alikihitaji. Kweli tunaona kwamba Elisha akamwambia kwamba wewe Gehazi, chukua fimbo hii, usiongee na mtu yote, kimbia, nenda kamwekee mtoto juu yake. Atapiga chafya. Amefika hajapona. Elisha akaenda mwenyewe.
Akaweka mikono yake juu yake, pua yake, miguu yake juu yake. Tunaambiwa kwamba cha kwanza mwili wa yule mtoto ukaanza kupata joto. Akainuka. Limit ya kwanza kiuchumi anayejiwekea ni wewe. Haijalishi uchumi ni mgumu kiasi gani, lakini moja kwa moja unavyotambua kwamba aise, yani sina hela, yani maisha yangu ni magumu, hali ni ngumu sana. Ulimwengu wa roho unamaanisha kila saa. Ulimwengu wa roho unaandikaje? Maskini huyu. Kwa hiyo hata muda ambao watu wanaobarikiwa, wewe unakuwa ukabarikiwa kama maskini au hata maskini akaachwa. Kwa sababu umeridhika na umejitamkia jinsi ulivyo. Kwa maana Warumi 10:10 ametoa option ya kwamba hivi kwa kinywa unakiri unapata wokovu. Akasema ya kwamba hivi leo ya kwamba amekuwekea mbele yako uzima na amani, chagua kipi unachokitaka. Kwa hiyo kumbe leo kile ambacho unachokitamka, kile ambacho kipo kwenye ufahamu wako ndicho ambacho Mungu anakifanya. Limit ya kwanza kabla hujampiga shetani inaanzia kwako. Utakuja kuona Paulo akilalamika katika Wakorintho wa kwanza ile 16:9 ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa tena wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Lakini hawa ambao wao walikuwa wanampinga Paulo, ilikuwa kwamba hawa ndio wametoka nje baada ya Paulo kuamua ku break limits. Hello? Hebu amua ya kwamba leo navyoondoka kwenye ibada hii, naondoka na kitu kipya. Ile biashara uliokuwa unaiona lakini hakuna mtaji, hebu anza kuiona tena. Ile kazi ambayo ulikuwa unaiona lakini hauna connection, hebu anza kuiona tena. Unakuwa hata hauna watu ambao wanakusaidia kwenye hilo jambo, lakini hebu anza kuona, kwa maana Mungu anakuona jinsi unavyojiona wewe. Na limit ya kwanza kwa Mkristo leo ni vile anavyojiona. Ndio maana tumesikia kwenye ushuhuda wa mke wa Justin akituambia kwamba hivi yeye mwanzoni alijua ya kwamba akipita kanisani magari mengi yamepaki hapo nje, anasema kwamba ile kanisa ni la nani? Mafreemason. Lakini unapoingia za ndani unakuta ya kwamba aha, kumbe basi mafanikio, utajiri ni moja kati ya character, ni moja kati ya utambulisho wa anayemuita Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye alikuwa amejilimit kwamba mimi nikipata basi milioni 1 inanitosha hiyo. Kwa maana akitaka zaidi huo ni nini? Freemason. Hebu Freemason mmoja ndani ya nyumba ya Bwana aseme amina. Kwani maana ya Freemason ni nini? Maana yake ni free. Yaani wewe unaweka, hautumii mafuta. Yaani wewe unajua kwamba nikae tu silence, afu wewe unaweka free, unaanza kumason mwenyewe. Yaani jamaa ni mjenzi, maana yake huyu ni mjenzi huru. Sasa kama leo yani kufanikiwa tu basi hivyo unaitwa Freemason. Kwa tamani leo kila mmoja tuingize gia, tuite gia mason. Ukiingiza gia maana yake zinajicontrol. Ukiamua ukimbie sana unakimbia. Tukichomoka na speed ambayo tunaondoka nayo leo mahali hapa, we are breaking limits katika jina la Yesu. Hallelujah. So we are breaking limits katika jina la Yesu. Haijalishi ni kwenye ufahamu, haijalishi ni katika ulimwengu wa roho. Leo acha kila mipaka katika jina la Yesu iharibiwe tena. Kwa mwanafunzi leo, mwanafunzi anaona kama nikipata A moja na BB zinanitosha na kasika moja, kikubwa nisipate F, fine. Ni jambo zuri. Lakini kwa sababu gani ya kwamba usijiwekee limit? Mungu naomba ya kwamba nipate A zote, ili kama in case of emergency Mungu akikuchanganyia na B plus, Mungu nakushukuru. Acha kujilimit vibaya. Huenda kwa haujui hesabu. Mimi nakumbuka mimi masomo mengine yote ilikuwa niko vizuri sana. Nani A ilikuwa zipo, lakini kwenye hesabu nilikuwa namsihi Mungu, Mungu nipe hata D tu. Kubwa nisipate F, D tu. Na ilikuwa ni maombi yangu, niko very serious, Mungu nipe D tu. Lakini kwa sababu gani? Nilibadilisha muonekano nilivyokuwa najiona. Ilikuwa maana yake mimi niko tayari najua kwamba hivi Ingia nafanya swali la kwanza, alafu mengine nikigusa nipata max mbili mbili fine. Sasa maana yake kwenye ufahamu nimejilimita kwamba nikiingia nashika formula hii hii na hii na hii. Maana yake sipambani kuelewa, napambani kariri kile kidogo, nikafanya kile kidogo nisitoke na F. Sema nina break limit leo. Sema nina break limit leo. Sema nina break limit leo. Na lazima uweze kujua kwa wakati mwingine iko hivi. Mungu anataka uwe na mpango ili akupe fedha. Na Mungu anataka kwa wakati mwingine uwe na fedha ili akupe mpango. Ila mara nyingi wenye fedha hawana mipango. Sijui kama unanielewa. Mara nyingi Mungu anakupa wazo kwanza ili akuletee fedha. Na mara nyingine pia Mungu anataka uwe na fedha ili akupe mpango au wazo la kufanya. Hello? Ndio maana kwa tulio tulisoma kitabu cha Ayubu 22:28, utakusudia neno nalo litathibitika. Maana yake mwanzo hukuwa nalo, lakini unavyokusudia linakuwa. Zaburi 57:2 akasema nitamwita Bwana ambaye anitimiziaye mambo, ni Mungu anitimiziaye mambo yangu. Sasa kama huyu ni Mungu anitimiziaye mambo yangu, basi kumbe Mungu anataka kwanza uwe kwanza na mipango yako, mpango mkakati ili autimize. Hebu leo break limits, ona vitu vikubwa. Mungu hata akifanya chini ya hapo, lakini amefanya kwa ukubwa. Leo kumsi Mungu, Mungu naomba Mercedes Benz. Jamani, Mercedes Benz jamani, sio magari ya South Africa na huko nje. Hebu leo amua kwamba spare sio bei gani. Kuagiza toka Nairobi inakushinda. Hasa maana yake nini? Wewe umejiona kwamba maisha nilionayo leo, hata nikiwa na Mercedes Benz nitakuwa na level hii hii maisha. Hii ni moja kati ya limit tunayojiwekea. Hebu sometimes jitahidi, hebu kumchallenge Mungu. Kila saa akuwaze wewe. Jamani, I wish, natamani kila mmoja ungekuwa ni kama mimi. Mimi huwa inahakikisha kwamba Mungu kila wakati ananiwaza mimi tu. Yaani ni mimi tu basi, kila saa ananiwaza kunifanyia vitu vyangu. Kila saa anamuingizia mpango mpya. Akimaliza yani kaanza kufanya mwingine, namchomekea Mungu na huu hapa. Akimaliza na huu hapa, anakuchomekea na huu. Yaani kila saa aniwaze mimi tu. Unanielewa mtu wa Mungu? Hebu cha kwanza break limit kwa kusema amina kubwa. Tutaenda kushughulika na limit moja kwa vikubwa sana leo kwenye eneo la imani. Unajua kwamba hadi wanafunzi wale kuambia kwamba hey, bwana mkubwa, hebu tusaidie kutokuamini. Maana yake walikuwa hawapendi kutokuamini. Walikuwa wanataka wafanyaje? Waamini. Lakini wao walihitaji msaada wa nini? Wa kiroho ili waweze kuamini. Sio kwamba hautaki kuomba, sio kwamba haupendi kuomba, unapenda sana, si ndio? Lakini utashangaa muda ambao unaanza kuomba, unajua kwamba shetani na yeye ni manka kweli. Shetani muda ambao uko ndani unapiga magoti kwamba Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu nakushukuru kwa siku ya leo. Anakuchomekea wazo. Kumbuka pale jikoni saa ile uliweka maji kufunika ile glasi. Kwa jina la Yesu, Baba nakushukuru, Baba najitakasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mara simu inaita, unaenda haupokei kweli, unaenda kufanyaje? Kurudisha ile chini. Sorry, I am in the meeting right now. Baba, katika jina la Yesu namkemea alaye. Kumbuka ulikuwa unaomba nini? Shukurani. Ukaingia kwenye mto. Baba, najitakasa kwa damu ya Yesu, natakasa maisha yangu. Simu imeita tena, bora hata za kwetu hizi. Kuna nyingine ambazo zikiita fuko katika maombi ya vita unaweza kupata pressure hapo, kushtuka kama nini kilotokea huko nyuma. Haleluya. Angata yaani zinajulikana kwamba haushtuki. Unakata kwa Yesu namkemea shetani na ashindwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ashindwe, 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 ashindwe. Ile message ya kazini sikumtumia bosi sasa hivi, Yesu wangu. Tunatuma mara moja tu. Oh yes. Oh Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Oh God. Yeah. It's a good day. Oh Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Bwana Yesu, siku yangu ya leo imebarikiwa sana, imeinuliwa sana. Nakuta kwamba ulijiandaa kwamba niombe lisali zima, tayari lisali limeisha ukiwa unafanya shughuli. Haleluya. Na kwa mtu ambaye mwenye mtoto, mara nyingi shetani pia anatumiaga watoto. Katoto kamelala kuanzia asubuhi, kamesinzia usingizi mzito, muda ambao unaanza kuomba tena polepole, kwenda kumfuata chumbani, kumbe hata alili anajigeuza na umekatiza maombi. Hii ni moja kati ya limits ambazo leo shetani anazitenda kwa akili ili kuzuia matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kuna limit nyingine ambayo ni ya dhambi. Ukisoma kitabu kile cha Maombolezo 7 mstari wa 5, Maombolezo 7 mstari wa 5.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Okay, tena rudia.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Okay. Cha kwanza, baba zetu wamefanya nini? Dhambi. Ila cha ajabu ni kwamba nini? Hawapo. Ila kitu ambacho kinatokea ni nini? Na sisi pia tumeyachukua nini? Kwa mfano huu tumkumbuke Daudi. Daudi analalamika katika Zaburi ya 51 mstari wa 5, Mungu, maisha haya ya uasherati na wote ninaoishi ubaya huu mimi sikutaka. Shida ni nani? Mama yangu alinichukua mimba wapi? Hatiani. Alinizaa katika hali ya uovu, amezaliwa kwenye ukahaba. Daudi na yeye pia anakuja anaishi maisha hayo. Daudi kamzaa Suleiman. Suleiman na yeye pia akaamua kama mimi kwangu niwe kabisa waziwazi kabisa, mimi navuta 700 halali, hizo Mungu mwenyewe anajua. Kachukua wake 700, kaona kama 700 bado hawatoshi, ngoja ni break limits, ngoja nivuke mipaka. Kaongeza na nyingine ngapi? Leo nifike buku moja. Akafika 1000, masuria 300. Lakini utakuta kwamba ni nini? Kwa huyu Suleiman ambaye naye pia Mungu alimbariki, alimpa baraka zote, alimpa neema yote, lakini baadaye anakufa vibaya. Kwa sababu gani? Ya asili. Daudi alikuwa hataki hayo maisha kabisa. Ndio maana alikuwa ana complain mara nyingi sana kama Mungu nisamehe. Pale kwenye mstari wa 4 51:4 akasema Bwana, na mstari pale wa 6 chini yake ukija kuona pale kwamba pale alijitetea juu na chini kwamba Bwana unapendezwa na kweli iliyo wapi?
Moyo.
Moyoni. Kwamba Mungu kweli siku, lakini mama yangu alinichukua mimba kali ya ukahaba. Kwa hiyo limitation ya pili hii ambayo tunashughulika nayo ni hii ya dhambi. Nakumbuka dhambi haikunyimi kumtumikia Mungu. Dhambi inakupa kumtumikia Mungu, lakini inapunguka, yani kitu ambacho kinafanyika kwamba ni utukufu kwenye kutumika unapungua. Ndio maana Warumi 3:23 mpaka 24 anasemaje? Watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kwa neema ya Mungu tu wanahesabiwa haki bure. Kwa hiyo kwa sababu ya Kristo tukahesabiwa haki bure. Lakini ambacho kimetangulia nini? Kumbuka ambacho aliyeongea hapa ni nani? Aliyetambulisha neema. Nielewe hichi. Yesu alileta neema ya masamaha ila hakuiongelea. Akaja Mtume Paulo kuelezea alichokifanya Yesu kwenye vitabu vyake vyote. Sasa kwa anayefunua neema kwetu anatuambia kwamba hivi watu wote wamefanya dhambi, lakini Mungu anawahesabia haki bure, ila matokeo ya dhambi yanabakia pale pale. Kwa kwamba wao wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kumbe basi utukufu unapungua, lakini huyu mtu anaishi bado. Sasa kuishi bado akati uko dhambini, akati maisha ambayo na utukufu Mungu aliokuandalia hayapo. Unajua kama ni sana mtu, kuna binti mmoja ambaye tulimfanyia counseling, tena Mungu alisemesha juu yake kama amepata ujauzito kwa wakati yuko form 2.
Sasa amekuja pale ofisini amepiga magoti analia kwamba Prophet, naomba nisamehe, kweli nimekosea. Okay, fine. Mimi sina shida, Mungu hana shida, Mungu amekusamehe, amekurehemu, amekusafisha kabisa. Lakini sasa yeye baada ya pale akaniambia, okay, sasa mtumishi, Mungu amenisamehe na wewe pia kama baba yangu wa kiroho umenisamehe. Sasa na hii mimba tunafanyaje? Sasa iko hivi, dhambi imesamehewa, matokeo ya dhambi yanabakia pale. Mungu akisamehe uzinzi na ukapata ujauzito, Mungu ujauzito wewe acha utoke, hayo ni matokeo ya dhambi. Sasa sio kwamba alitaka pale pale niweke mkono kwa Baba nakusihi ujauzito upotee hapa hapa, utoroke wenyewe, uondoke. No miracle like that. Kama ulishindwa miracle ya kwanza kukimbia uzinzi, hakuna miracle tofauti na hiyo. Are you hearing me? Unanielewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo matokeo ya dhambi yanabakia pale, lakini Mungu anasamehe dhambi, anasahau kabisa, inafutwa hata kumbukumbu lake halibaki duniani wala mbinguni. Kwa hiyo limit tunayoshughulika nayo nyingine ni ya dhambi. Hakuna mtu anayependa kufanya dhambi. Kama upo, kuna limit pia inayokushikilia kwenye dhambi. Hakuna mtu anayependa kusema uongo, eh? Na in short ya kwamba wote tunadanganya. Lakini Mungu atatupatia nafasi wiki hii kushughulika na asili ya dhambi. Sasa ukija kufuatilia asili ya dhambi, utaona kwamba founder wa uongo ni shetani. Maana yake yani hiyo ni ya kwake. Kama shetani angeandika kitabu, angeandika kwamba founder wa dhambi ya uongo ego eimi, yeye. Unanielewa mtu wa Mungu? Hii ni limit ya pili ambayo tunaenda kushughulika nayo. Limit ya tatu ya ufahamu. Limit ya ufahamu. Limit ya ufahamu. Limit ya ufahamu. Na kupitia limit ya ufahamu utaenda kusoma kitabu cha Hesabu mlango wa 12 wote. Ikiwezekana rudi na 11 rudi tena. Kwa kwamba wana wa Israeli kweli Mungu amewatoa Misri tena kwa mkono mkuu na kwa ushindi mkubwa sana. Ila cha ajabu ya kwamba kila ikitokea changamoto yote, Musa umetutoa kule kwa tuje kufa hapa hivyo, turudishe hivyo. Hawa watu ilikuwa kimwili Musa akisema kwamba wewe toreni mbele, kweli wanafuata. Lakini wakifika mahali wanaona kwamba hakuna njia, wanasema turudishe tulipotoka. Hii ni moja kati ya limit ambayo ilikuwa ipo kwenye ufahamu. Na hakuna limit mbaya kama hii, kwa maana huenda kuwa hata wengi pia hicha wakifahamu, lakini wamelimitiwa. Na mara nyingi limit ya ufahamu ikikomaa, hii inakuwa ni tabia. Limit ya ufahamu ikikomaa, hii inakuwa ni nini? Ni tabia.